Safari ya kuelekea kijijini Vumbu eneo la Msambweni si rahisi. Kilomita 100 kutoka barabara kuu ya kuelekea Msambweni, barabara hii ni mbovu.
Magara. Magara.
Ni barabara pekee inayotumika kufika kijijini humo ambapo familia 116 zilikuwa zinasubiri kuhamishwa ili kuepukana na athari za mafuriko. Kijiji cha Vumbu kiko katikati ya mabwawa mawili yaliyoundwa na kampuni za Base Titanium na kampuni ya kimataifa ya kuzalisha sukari ya Kwale. Mvua ya gharika ambayo imeshuhudiwa katika maeneo ya pwani imejaza mabwawa hayo. Kufuatia hilo, kijiji cha Vumbu kimo katika hatari ya mafuriko na wakazi wanalazimika kuhama.
We got reports in the morning that some families are at risk of being washed away by floods. Currently, we have six families. Six families, we have already moved them to the upper side, but we have 116 families who are at high risk.
Magari ya serikali ya kaunti ya Kwale yakiwemo gavana Salim Mvurya yalikwama mara kadhaa katika barabara hiyo. Ni barabara mbovu ambayo imeharibiwa zaidi na mafuriko. Kikundi maalum cha kushughulikia dharura kimebuniwa ili kuzuru kaunti nzima ya Kwale ili kutathmini hali pamoja na kutoa mapendekezo. Kampuni hizo mbili zilizojenga mabwawa hayo hazijawafidia wakazi.
The two dams are actually risking this particular village. So I've asked the management of Kiscol, management of Base Titanium to also bring representatives tomorrow so that we can discuss the designs of the two dams and begin to look at how we deal with the risks that can be encountered, like what we are now facing.
Mvua imesababisha madhara mengi kwa wakazi wa pwani, huku katika kaunti ya Mombasa wakazi wa Kalahari zaidi ya 250 wakipangiwa kuhamishwa. Maafisa wa kaunti hiyo wameanza kutoa msaada wa chakula, maji na malazi kwa familia zilizoathirika maeneo ya Changamwe na Likoni. Diana Rose, QTV.